Mimi nauliza kwa heshima Wamaa wote kutoka Samburu, kutoka Laikipia North, kutoka Laisamis, kutoka pale kwa JMC pale Baringo South, Kajiado, hapa Narok, Wamaa wote mkubali ya kwamba chama chenu, boma lenu, manyata yenu ya kutafuta serikali na kukinga mali yenu na kuangalia maslahi yenu ni chama cha DCP. Mumekubali? Wacha nione wale wamekubali DCP, DCP, DCP. Mimi nataka niseme kuna wengine walikuwa nasema ati kutakuwa na zoning, ati hapa Narok tuachie chama zingine. Haiwezekani. Hii ni chama ya hapa Narok. Kwani unaweza wachia mtu manyata yako? Sisi tutakuwa na candidate kiti cha gavana na tikiti ya DCP. Tutakuwa na candidate wa Senate katika DCP. Tutakuwa na candidate wa women rep katika DCP. Eneo bunge zote 6 katika Narok tutakuwa na candidate wa DCP. Na ward zote 30 katika Narok tutakuwa na MCA wa DCP. Vile mimi naomba watu ya Narok, mkitaka kuwa na nguvu ya kutetea mambo yenu, muweke watu wote kwa chama moja, chama yenu ya DCP. Na mkifanya hivyo mambo itakuwa rahisi. Na mimi tutatembea pamoja na nyinyi ndio tuweze kuangalia ile mambo ambayo inawezekana. Mimi nimeleta salamu ya cousin wangu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Mumepokea? Hata ametuma wajumbe wake hapa ya Wiper. Wiper pia na sisi tuko pamoja. Watu ya Ukambani wamekuwa Mount Kenya South. Sasa tukiungana Wamaa na watu ya Ukambani na watu ya Mlima, tuko na nguvu zaidi ya kuendeleza siasa yetu, kwa sababu siasa ni kujipanga, na lazima tujipange vizuri, na tukikosa kujipanga vizuri tutapata matatizo. Na mimi ndio naomba tukubaliane, tutembee pamoja. Kwanza hii kiti hii ya Narok North, hiyo nataka ikifika saa 2 asubuhi ikuwe imechukuliwa na DCP. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na hapa iko baridi eh? Inakuwa namna hiyo. Lakini mimi nimekula nyama sawa sawa. Hapa nyama tumekula nyama mpaka tukashindwa kama tutaweza kurudi nyumbani. Nikimalizia niseme, nimeona huyu Kasongo juzi alikuwa pale Garissa, Wajir, Mandera akidanganya wa Somali vile amezoea kudanganya wa Masai, akisema ati ya kwamba ati kuna watu anaita petty thief. Petty thief ni ile mwizi mdogo. Sasa mimi nashindwa, hata kama iko mwizi mdogo na hajulikani, mwizi ile mkubwa zaidi anaweza ongea mambo ya mwizi mdogo? Huyu William Ruto amepatiwa nafasi kama mfisadi zaidi namba 2 katika dunia nzima. He is the second most corrupt leader in the world. Tena wewe Kasongo unasema ati kuna wezi wadogo. Wewe ni mwizi ya mashamba ya Wamasai. Na wewe hutakiwi kuongea mambo ya wizi. Pale Kibiko umeiba shamba ya Masai eka 2800 na umeuza kwa Kenya Pipeline shilingi bilioni 3 mkiwa na Koril na Sudi, na alafu unaongea mambo ya wizi. Pale shamba la Joseph Murumbi alikuwa makamu wa rais pale Kilgoris, shamba ya Wamasai uliiba. Hapa Limanet, Narok Town, umeiba shamba ya Wamasai. Hapa Ndabibi umeiba shamba ya Wamasai na Wakikuyu. Hii Mau Forest umetoa title mbili, moja umepatia county government, ingine umeiba umejiandikia. Na wewe unaongea mambo ya wizi. Pale Lang'ata Road uliiba shamba ya Civil Aviation ukajenga hoteli ya Weston. Shamba ya Mteshi Uliiba ukaambiwa ulipe milioni 5. Wewe ni mwizi ya mashamba ya Wamasai. Na hao Wamasai kwa sababu ya kuibia mashamba yao wataamuka saa 9 kupeleka wewe Sugoi. Kwa hivyo watu wakiongea mambo ya wizi, wewe huna moral authority kuongea mambo ya wizi. Na kama kuna watu wameumia tangu kuwe rais ni Wamasai, vile umeiba mashamba yao. Mimi nataka nitangaze leo mchana, nikipata nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, within 6 months hiyo mashamba yote ya Wamasai nitatoa kwako nirudishie Wamasai. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka niseme watu wetu wa Narok, mimi tutasaidiana. Na nyinyi mnataka mwanaume kamili. Nyinyi mlikuwa mnatetewa na Raila Odinga tangu zamani. Mwenyezi Mungu amempumzisha. Sasa mimi nataka mnipatie hiyo nafasi nikuwe mtetezi ya jamii ya Wamaa, na mimi nitatetea nyinyi bila uoga, na hasa kurudisha mashamba yenu. Kasongo aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Apotee asipotee? Atembee asitembee? Mimi nataka niseme watu wetu wa Narok, nimeaibika, hata county government hakuna kazi imefanya katika area hii. Na itakuwa makosa watu ya Maa mkuwe watu ya kupewa shilingi 200 mrudishe Kasongo ama ile watu ambao hawafanyi kazi. Pale kwetu Mlimani, huyu Kasongo tumempangia kunyoa yeye, ile pesa iko naye. Na mimi nataka nichanue nyinyi. Nyinyi wa Maa ni watu ambaye mnajivunia utamaduni wenu. Nyinyi sio watu ya kupewa 200 kwenda mikutano. Nyinyi sio watu ya kupewa maharagwe. Nyinyi sio watu ya kupewa mchele. Nyinyi ni watu ya damu na nyama, si ndio? Pale kwetu nimeweka kiwango ya mkutano ya Kasongo. Kwenda mkutano wake, kabla hujatoka nyumbani, chief ama assistant chief ama ile mtu anatembea na Kasongo anakuachia 3,000, unawacha hapo nyumbani ndio uelekee kwa mkutano, si ndio? Ukifika mkutano unaketi, aongee, usicheke na usipige makofi. Wakitaka upige makofi unaongezwa 2,000, si ndio? Si ndio? Akitaka ucheke ati aone meno ya Masai ile nyeupe kwa sababu ya maziwa, aongeze 2,000 ingine. Kwa hivyo kwenda mkutano ya Kasongo kupiga makofi na kucheka ni 7,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Kwa sababu huyu mtu sasa pahali tumefikishana, uhusiano na yeye ni biashara peke yake. Ananyolewa anaenda, lakini kura haku. Na yeye aliona kivumbi pale Narok Town. Kila mtu alikuwa anapewa shilingi 10,000. Wamasai wanapewa 10,000, wanasema ndio. Kufika pale wanasema ni DCP. Tupigie Wamasai makofi. Kama nyinyi Wamasai niliheshimu nyinyi sana. Nayo Wakikuyu ndio hata baya zaidi. Wakipewa 10 wanasema ati waongezwe kwanza. Ndio wakaenda kupiga nini? Wanapewa 10. Wanarudi wanasema wamepigia DCP, wanadanganya hao tumepiga UDA, wanaongezwa 5,000. Kasongo anyolewe asinyolewe? Mimi.